Okay, Simba leo imechukua alama tatu pamoja na magoli mawili, lakini pia kijana mdogo kabisa kutoka pale Zanzibar Karabaka anaingia kambani. Simba yako ambayo kwa namna moja ama nyingine kwa imekukatisha tamaa kwenye mechi kadhaa hapa nyuma, umeiona vipi kwenye mchezo huu wa leo?
Sahi. Kwa kweli naweza kushukuru Mungu kwa point tatu muhimu ambazo nilikuwa nimezipata hapa Chamazi. Kwa kweli kikosi changu kwa leo wamenifurahisha. Mgunda ni kocha. Kwanza nilikuwa nasema siku zote Mgunda wa kumwamini. Uongozi wa Simba anatakiwa muamini Juma Mgunda. Juma Mgunda saizi ameshafanywa kama jalala. Yaani viongozi makocha wengi wakichemka au wakishindana na viongozi, basi huyu Juma Mgunda ndo waga wanamwachia majanga yote. Kwa hiyo Juma Mgunda nafikia hatua, mimi huwa nasema siku zote Juma Mgunda ni kocha mzuri sana. Uongozi wafike hatua wamwamini, wakishamwamini Juma Mgunda kumwachia timu wala hata msimu mzima ikiwezekana, Juma Mgunda atafanya makubwa sana kwenye Simba. Mwisho wa siku tutafika mbali, tufike hatua na sisi tumwamini kocha wetu mzawa. Safi kabisa, Mgunda katupatia pointi tatu muhimu. Tulienda kule tukaambulia moja si haba, na hapa leo pointi tatu muhimu safi kabisa na magoli mawili. Vijana wamepambana, wamecheza mpira safi kabisa.
Kipi kimekufurahisha hasa kwenye mchezo wa leo?
Mimi naona wachezaji ambao huaga hawaaminiwi leo kupangwa na wakafanya vizuri kabisa, ambapo wengi tulishindwa tukawa na tushategemea mbona fulani kama Kibu Denis hayupo, Juma Mbarusaka hayupo, Asiji Saido nani. Kwa hiyo hawa walioaminiwa leo wamecheza vizuri kwa kweli, sio mimi tu, mashabiki wa Simba wengi tumeenjoy.
Kwa hiyo rotation imelipa.
Imelipa, naamini kabisa kama wataendelea hivi nafasi ya pili iko pale pale tutaipata. Lakini kama wataendelea kucheza kama walivyokuwa wanacheza mwanzo, nafasi ya tatu tutaondokea nafasi ya tatu mwakani shirikisho, na msimu ujao shirikisho itatuhusu. Ila kama watacheza kama walivyocheza leo, wataendelea kupambana hivi, nafasi ya pili safi kabisa tunaipata na ligi ya mabingwa tunaiona.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia kwenye mchezo wa leo?
Wachezaji wote kwa ufupi, wote wamefanya kazi nzuri, yani wote, na Benchika kumwamini Jobe, kumwamini Fredi, nimeenjoy kwa sababu naona kila game sana anatupia, kila game anatupia.
Kabla
Kwa hiyo Benchika alikuwa anafanya kosa kubwa sana kutokuamini washambuliaji, lakini Mgunda kamwamini, mechi iliyopita kamwamini, safi kabisa, tuna enjoy.
Benchika alikuwa ndo mchezaji wake pendwa haswa, lakini wengi mkawa mnamlaumu kwa nini anamwanzisha, anampanga Fred wakati Jobe ndo ameanza kufanya vitu kabla ya Fred.
Alikuwa anaingia dakika za salama. Hapana. Ya Fredi alikuwa pia, Fredi mwenyewe alikuwa apewi muda mwingi. Yaani nafasi alikuwa anapewa za lala salama. Tukiangalia kwenye ligi ya mabingwa, Fredi washambuliaji walikuwa wanaingia dakika 84 huko. Kiasi kwamba kama washambuliaji pasi ambao tulihitaji kuwapata kama hao na uongozi walituletea, inatakiwa kama mshambuliaji inatakiwa aanze game mwanzo mwisho mshambuliaji. Lakini mshambuliaji alikuwa anaingia dakika za salama. Kwa hiyo sisi mashabiki tulikuwa tunajua kabisa washambuliaji hao itakuwa sio chaguo la Benchika. Ingekuwa chaguo lazima wangeanza. Kwa hiyo mwanzo mwisho anacheza dakika 70 huko.
Naanza na namba 9 Saido Ntibazonkiza.
Mshaona? Kwa hiyo mimi naona yote kwa yote Benchika kashaondoka, ameaminiwa Juma Mgunda. Naomba uongozi wa Simba waendelee kumwamini Juma Mgunda, atatufikisha mbali. Na ikiwezekana ili kusudi ajiamini Juma Mgunda kwamba naye nafasi hii inamuhusu, nafasi hii kwake ni nzuri, wamuongeze mshahara.
Kwa nini ulisema Juma Mgunda wanamfanya kama jalala?
Kwa sababu sio hivi juzi Benchika alivyoondoka. Toka makocha wengi wakishataka kuondoka, Juma Mgunda ndo anaachiwa timu. Akishaachiwa Juma Mgunda anafanya vizuri, lakini bado anamsajilia mtu mgeni. Na maana mnapomsajilia mtu mgeni, mnamuonyesha huyu kiwango chake bado hafikii. Kwa hiyo Mtanzania, binadamu yote anahitaji kuaminiwa. Ukiaminiwa safi, unafanya vizuri. Kaaminiwa mechi nyingi sana, mechi nyingi sana alikuwa anakabidhiwa timu, anafanya vizuri. Haya, akishafanya vizuri uongozi wanamletea kocha mwingine, huyu wanampa timu ya dada, wala wanampa timu ya vijana, mara anabaki tu hana timu. Kwa hiyo mimi naona hawamtendei haki Mgunda, kwa sababu Mgunda anaijua vizuri ligi yetu, anajua vizuri wachezaji wetu wa Kitanzania. Ndio maana anajua kabisa saizi kwenye shida ile yupi anatakiwa atoke, yupi nimweke huyu. Kwa hiyo anayemtoa mtu anamweka mtu. Kama leo tumeona anayetolewa safi, anaingia safi, wote safi. Kwa hiyo tumeenjoy wana Simba.
Hivi unahisi kocha Benchika alikuwa yani ni kocha mkubwa, lakini wachezaji waliopewa ni wadogo?
Mimi naona kwa Benchika, kwa kikosi chetu ya Simba tulikuwa kama tumemuonea. Kocha huyu kuja Simba, yani tulikuwa tumepewa bonge la kocha, lakini kaja kuonana na wachezaji ambao akiwapa maelekezo hayafanyi.
Wachezaji wanapewa maelekezo takriban mechi kibao tulikuwa tunaziona. Ndio maana alikuwa analalamika, tunamuona analalamika kabisa, anaonekana kabisa anachofundisha wachezaji hawampi kile anachokitaka. Kwa hiyo ndio maana
Unadhani changamoto kwa wachezaji ilikuwa nini? Ni kuto kufuata maelekezo ya mwalimu ama ni ubora wa wachezaji waliokuwepo?
yote kwa yote. Ni nadhani ni ubora wa cha kwanza kutokufuata maelekezo, cha pili ubora wa wachezaji wenyewe. Kwa hiyo Benchika hakupata, na pia usajili uliofanywa nadhani haukuwa matakwa yake. Mimi nadhani angekuwa matakwa yake Benchika safi, angeanzisha wachezaji, hata washambuliaji tu angeanzishwa. Kwa hiyo mimi naona changamoto hiyo tayari ishatukuta, tushaachana nayo, sasa hivi tunaganga mengine kwa kocha mwingine.
Kwa Simba tutoke kwenye hizi zama za zamani zile, twende sasa kwenye zama za kina Al Ahly. Tunasajili wachezaji kwa kuvunja rekodi ya usajili.
Ndio sasa tutoke kule tuje sasa kwenye usajili, tuje kwenye uwezo upo, lakini sasa shida kwenye uongozi wetu kunakuwa kuna watu ambao wanahitaji kufanyaje?
Simba mnaweza?
Kuangalia kwanza matumbo yao. Yaani kwanza matumbo yao, pili kuleta kwa sababu unaweza ukamchukua mchezaji kwa gharama fulani. Tufanye kama unachukua mchezaji kwa gharama wastani wa milioni au makubaliano wa wastani wa milioni 20. Alafu mchezaji kwenye milioni 20 unampa milioni 5 labda, hizi nyingine zote unaweka kushoto. Hiyo ndo changamoto ambayo ilikuwa inatukuta, inawakuta wachezaji wanagawana pesa na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo yote kwa yote hayo yapo, mambo hayo yapo kwenye mpira. Mchezaji mkataba anaokubaliana nao tofauti na kitu anachopewa. Wachezaji wapo na wanasema kabisa hayo yapo kabisa hadharani, lakini tufikie hatua tubadilike, wa Tanzania au wa viongozi wabadilike, wamchukue mchezaji kwa mchezaji wa hali ya juu, na mchezaji huyo aje alipwe mshahara ambao wamekubaliana. Sidhani kama mchezaji anaweza akacheza chini ya kiwango kama hivyo, sidhani. Mimi naamini mchezaji ambaye ameaminiwa anaweza na akalipwa chochote anachokitaka, lazima acheze vizuri, na viongozi wafike hatua mchezaji anaenda kumchukua wa gharama, wamchukue gharama na kweli aje tuonyeshe ambacho ameletwa. Sio mchezaji anachukuliwa gharama afu anakuja anacheza kitu ambacho chini ya kiwango, anamzidi hata mzao hapa anamzidi. Kwa hiyo tunakuwa ni mateso kwa sisi,
Mchezaji gani unatamani umuone msimu ujao pale Simba Sports Club?
kwa wageni au kwa hao hapa hapa waliokuwepo, wa hapa waliokuwepo.
Yeyote tu. Wewe tu.
Mimi nipo katikati kwa sababu tumepitia wakati mgumu kwa hivi karibuni, nasikiza tu uongozi na sijajua mikataba yao jinsi ilivyo, walivyokubaliana. Mimi niko katikati. Endapo kwanza mimi nahitaji kikosi kifanyiwe, ikiwezekana kibadilishwe kweli kweli, watu wa kuachwa waachwe, wa kusajiliwa wasajiliwe wazuri ambao hatuji kucheza kama kwa kuungaunga. Tunataka tuje tukiingia kwenye kikosi, tuingie kwenye kikosi moja kwa moja. Wachezaji wanataka kuja waingie kwenye kikosi moja kwa moja, wasitokee benchi, sio wanakuja wanasajiliwa kwa gharama kubwa afu wanakaa wanaishia kuja kucheza mechi za Mapinduzi, sijui wanacheza hivi ligi vikombe vile vidogo. Nataka waingie kwenye ligi kuu wapambane, kwenye ligi ya mabingwa wapambane, endapo tutajaliwa kufika kuwa nafasi ya pili na tutaenda kwenye ligi ya mabingwa.